Ngoja nikuulize swali. Unatamani watoto wako na wenyewe waje kuwa wanamuziki?
Mwenyezi Mungu ndiye anapanga. Kwanza mimi nilipanga niwe mwanamuziki. Mimi nimesomea kabisa commercial administrative kama management, lakini nimeenda paka chuo ya kwanza, ila nimetokea mwanamuziki. Kwa hiyo Mungu ndiye anapanga. Kama itatokea basi nitamweka kwa mazingira mazuri, lakini asipitie vikwazo na shida niliyopitia mimi.
Kama zipi?
Kama zipi maana? Kama zipi?
Shida ambayo napitia.
Unajua, ngoja nikwambie, unajua nani hiyo boxer Mike Tyson? Mtoto wake alikuwa anataka kufanya nani kuwa bondia. Amekataa, amesema wewe huwezi. Kwa sababu gani? Bondia lazima upitie uswahilini, uwe muuni ndio utapiga vinini vizuri.
Vizuri.
Lakini wewe unakula mapizza, unapanda ma jets, manini nini, utapigwa kwa sababu una Afrika hiyo kabisa, uuni nini nini nini, umeona? Kwa hiyo mimi mtoto wangu, kwa sababu mimi nimesota kwenye muziki hii, nimefanya hivi kabisa mpaka nije nimekaa hapa, kazi imefanyika kubwa sana. Kwa hiyo mwana mtoto wangu siwezi mkatalia. Kama itatokea mwanamuziki, atakuwa mwanamuziki, lakini nitakuwekea mazingira mazuri asipite vikwazo mimi nimepitia. Mashida. Umeona? Kwa hiyo nitamjengea kitu kizuri aendelee na maisha kimuziki.
Ishatokea.
ST Bongo, nyumbani kwanza.